Mamlaka ya maji safi na maji taka manispaa ya Tabora TUWASA imetoa onyo kali kwa wananchi wanaoiba maji kuwa watachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria zilizopo. Onyo hilo limetolewa na mamlaka hiyo baada ya mkazi mmoja wa manispaa ya Tabora kukamatwa akiiba maji kwa kuchembua chepua ili yasipite katika mita. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati wengine wakihangaika kupata maji tena kwa malipo makubwa, wapo wanaopata maji lakini wakiwa hawapendi kuyalipia bali kuyapata bure.
Mteja kama huyu kweli ni mteja amekuwa na huduma ya maji, lakini kwa namna moja au nyingine, kwa kutafuta unafuu, anachukua nafasi kwa kuangalia siku ambazo mamlaka ipo kazini na kufanya tukio kama hilo la kuchepusha maji nje ya mita. Kimsingi huu ni wizi wa maji. Madhara yake ni makubwa kwa mamlaka. Kwanza inakosa mapato, lakini pili inampa mwananchi mwingine anayetumia maji mzigo mkubwa wa kulipa fedha ya maji ambayo hayakutumika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kuififisha serikali katika utendaji wake wa kazi.
Msemo za mwizi ni 40 umetimia, huku uongozi wa mtaa ukiwa imara.
Sawa, na mimi nakubaliana kwamba ni tatizo, lakini sio mara kwa mara. Mimi sijalikataa na haliwezi kutokea tena jambo kama hilo.
Kudhibiti kwangu kwa maji kuibiwa ni kufuatilia utaratibu tuliopewa na TUWASA. Wito wangu kwa wananchi wengine wasithubutu kufanya mchezo wa namna hiyo, waache kabisa mtindo wa kuiba maji.
Wananchi kwa upande wao wengi bado wanaikumbuka ahadi ya maji kutoka Ziwa Victoria.
Kwa hiyo maji mkoa wa Tabora ni kilio kikubwa. Rais Mkapa alisema ataleta maji kutoka Mwanza, Kikwete kasema, lakini hakuna hata chanzo cha kusema kwamba msingi huu wa bomba hakuna.
Tatizo kuu kwetu sisi ni maji. Maji ina usumbufu sana. Kama mfano mtaani kwetu Kanyenye, maji kwa wiki tunapata mara mbili, na tuliahidiwa kwamba tutaletewa maji kutoka Mwanza yatapitia Tabora ili tupate kujikwamua sisi wananchi, hasa wenye hali za chini.
Mamlaka ya maji safi na taka manispaa ya Tabora TUWASA imekuwa na kawaida ya kufanya msako wa kushtukiza kwa lengo la kuwabaini watu wanaoiba maji.